Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani kuwa atatupa mitihani kama vile njaa, hofu, upungufu wa mali, nafsi na pia matunda. Lakini pia akasema kuwa anatoa bishara njema kwa wale ambao watakuwa wenye kumshukuru katika hali zote, na pia ambao watakuwa wenye kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani sote tutoka kwa Allah na sote tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu ya leo ni jinsi ya kustahimili mitihani ya maisha, na Sheikh Mudathir Umar anatupatia mawaidha yetu ya leo. Tumakinike.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema mbalimbali ambazo kwamba ametuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kupoteana kwa muda kiasi na tukaweza kuwa tumepata fursa nyingine ya kuweza kukumbushana. Allah tabaraka wa taala baada ya kuumba viumbe mbalimbali akaviwekea mitihani ambavyo kwamba wataweza kuishi na mitihani kama ile, na utaona vituko vingi sana vikitokea. Unaona labda mtu amepata msiba, anaona labda hatua ya kwanza ni kwenda kujiua au kujihang, au mtu mali yake amefirisika, amekuwa sasa ni muflis, anakimbilia kufanya janga la kujitoa uhai, au mwingine labda cheo chake kimechukuliwa na mtu mwingine, anaona labda sababu ya kuweza kumaliza lile tatizo ni kujimaliza, lakini hiyo si sababu. Mitihani ni yenye kumpata mwanadamu na viumbe vingine, kama vile wanyama wanapata mitihani katika misitu, samaki vile wanapata mitihani kama bahari kukimbizwa na mapapanyangumi, pia vile vile mwanadamu naye ndio hivyo hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah tabaraka wa taala anasema wala nabluwannakum, maana yake bila shaka tutawapeni mitihani. Mtihani huo utakavyokuwa mtihani, umefiwa na mzazi, umefiwa na watoto, umefiwa na baba, uwe umefiwa na yoyote katika your family, ni mtihani. Hata kama umepoteza wanyama wako, labda umefuga wanyama kwa muda mwingi sana, mara kidogo imetokezea kiangazi, ukame, wanyama wale wakafa, usikimbilie kujiua, bali ufahamu huo ni mtihani. Ni mtihani Allah tabaraka wa taala na kutest, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala nabuluwannakum, we will surely test you, kwa sababu mtihani ni lazima utaupata, na ili aweze kukupima imani yako, yani imani yako iko strong kiasi gani, na ndiyo maisha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametumba nayo katika hii dunia. Kwa hiyo wala nabuluwannakum, tutawapeni mitihani bishaiin, kwa jambo lolote. Mufassirina hapa wanatuambia kuwa katika hiyo bishaiin ilikuwa inatoshea katika aya hii, yale mengine yote ni itinabu. Kwa hiyo tutawapeni mtihani kwa jambo lolote, ilikuwa inatoshea hapo. Lakini alipokuja minal khawfi, kutokamana na hofu, fear, waljui, na njaa ambao kwamba ni hanga, wa naqsun minal amwali, na kule kupungukiwa na mali ambao kwamba ni wealth. Kisha Allah tabaraka wa taala akatwambia wal anfus, na nafsi, lives, wathamarati, na matunda ambayo kwamba ni fruits. Hii mitihani ambayo kwamba itamkumba mwanadamu, dawa yake Allah tabaraka wa taala anatuambia wabashiri sabirin, Wapeni bishara wenye kusubiri. Ulikuwa na kazi, mara kazi imetokezea kuwa umesimamishwa, si dawa kwenda kuchukua kitanzi na kujimaliza, la. Ni lazima ukumbuke kuwa yule aliyokupatia ile kazi ukaifanya anaweza kukupa kazi nyingine ambayo kwamba ni beta kuliko ile ambayo kwamba umeikosa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wabashiri sabirin, wapeni bishara njema watakayesubiri. Maana yake katika kusubiri Mwenyezi Mungu anakutest utasubiri kiasi gani, ile subiri utakavyoweza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukubadilishia maisha bora zaidi kuliko yale maisha uliyokuwa nayo. Tuchukue amthila, example, Nabiullahi Ayub alayhi salam. Hakuna mwanadamu aliyeweza kupata mitihani ya maradhi na kupoteza mali na kupoteza family kama Nabiullahi Ayub alayhi salam. Nabiullahi Ayub alipewa mitihani ya kuugua miaka 18, 18, mpaka wadudu wamemaliza ngozi yake, nyama katika mwili imebaki kama, yani kama amebaki kama skeleton. Mpaka katika tarehe wanatuambia Ayub anachukua wale wadudu anawarudisha katika mwili wake. Labda wale wasiofahamu Ayubu ni nani, humwita Job. Huyo Job akawa anachukua wadudu anawarudisha katika mwili wake, na huku akimwomba Allah tabaraka wa taala, ya Allah, hii ni riziki yao walioandikiwa na wewe, lakini nakuomba vitu viwili, wasishike katika ulimi wala katika roho yangu, kwa sababu ulimi wangu huu ndio unatumia kukutaja wewe na moyo wangu ndio unasababisha mimi kuwa hai. Angalia ni patience kiasi gani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wabashiri sabirin, wapeni bishara wenye kusubiri. Na wenye kusubiri ni watu gani? Alladhina idha asabatuhum musiba, ni wale wakipatikana na msiba, janga lolote, tatizo la aina lolote, la kupoteza mtu au la kupoteza mali au la kupoteza kazi au biashara kuanguka au mtihani utakavyokuwa mtihani, family wamekutenga na wewe uko ndani ya haki. Wabashiri sabirin, wapeni bishara. Na hao wenye kusubiri wanapopewa bishara, wenye kusubiri ni watu gani? Alladhina, ni wale ambao kwamba idha asabatuhu musiba, wanapopatikana na msiba, wanapopatikana na matatizo katika maisha yao, qalu, husema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na sisi wote kwake yeye ni wenye kurejea. Na hii ndio imani sahihi. Na mwanadamu anapopatikana matatizo, Mwenyezi Mungu ametu approach sisi, ametupa njia ya kuweza kufanya. Anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba nyinyi ni waaminifu, mumemwamini Allah tabaraka wa taala, msigive up hata siku moja. Mumepatikana na matatizo, Allah tabaraka wa taala anatuambia istainu, takeni msaada. Seek, uweze kuomba msaada, ile help inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala, au wewe between wewe na Allah tabaraka wa taala, ule msaada utakayoomba Mwenyezi Mungu anasema iwe ni bisabri, iwe ni patience, wasala and prayer. Mwenyezi Mungu amenshoni vitu viwili hapo. Maana yake hivi ndio vinamtengeneza mwanadamu aweze kusubiria kwa yale yaliyompata. Cha kwanza ni subira, aweze kusubiri kwa lile tatizo lililompata, ajue kuwa yeye siye wa mwanzo kupatiwa mtihani ule. Mitume angalie, walipewa mitihani zaidi yetu sisi, lakini walisubiri. Katika mitume wa Mwenyezi Mungu, katika tarehe wanatuambia hakuna mtume aliyekuwa maskini zaidi kama Nabiullahi Isa alayhi salam, lakini pamoja na umaskini wake haukumsababisha amsahau Allah tabaraka wa taala. Pamoja na maradhi aliyopewa Nabiullahi Ayub haikumsababisha yeye amsahau Mwenyezi Mungu. Kisha Katika kuneemesha Nabiullahi Suleimani na Daudi alayhi salam, Mwenyezi Mungu aliwatesti kwa kuwapa mali. Usifikiri labda testing ya huja kwenye umaskini peke yake, la. Allah tabaraka wa taala anaweza kakutesti kwa kukupa afya. Allah anaweza kakutesti kwa kukupa mali. Allah anaweza kakutesti kwa kukukosesha mali. Allah anaweza kakutesti kwa kuoa. Allah anaweza kakutesti kwa kukosa kuoa. Allah anaweza kakutesti kwa kukosa kuolewa au kwa kuolewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema itakapopata mitihani, istainu bisabri wassala, takeni msaada kwa Allah tabaraka wa taala kwa kutumia nini? Bisabri, kwa kutumia subira, patience, wassala na swala. Maana yake umkabili Allah kwenye swala, uwe na connection, uwe na muwasala, uweze kumzungumzisha Mwenyezi Mungu yale yaliyokukabili wewe. Bisabri wassala, utumie subira na swala, uswali kwa wingi, toa sadaka kwa wingi. Sahaba mfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamwambia ya Rasulullah, mimi nimepatwa na tatizo kadhaa. Mtume anamwambia toa sadaka. Mimi ya Rasulullah nimetokea na kadhaa, toa sadaka. Mimi ya Rasulullah nimefanya hivi. Silatul rahami, kuunga kizazi, usikate kizazi, ukifanya kizazi kiwe pamoja, wasaidie kwa matatizo mbalimbali, hata kama hauna unaweza ukawasaidia kwa kuwa advice. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia istainu, takeni msaada mnapopatikana na matatizo yoyote. Dawa si kwenda kujimaliza, dawa si kwenda labda kufanya fitna, kufanya ufisadi katika ardhi na kufanya cheating, kudanganya watu. Dawa ni watu bisabri waswala, watu watake msaada kwa kufanya subira, kwa kusubiri kwanza kwa lile tatizo lililowapata, kisha dawa ya pili biswala waswala, na swala. Ni lazima uwe close friend na Allah tabaraka wa taala, uweze kutaja yale matatizo ulionayo wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akatuambia bisabri waswala, tumieni kufanya subira na kuswali kwa wingi. Ulikuwa na uwezo au matatizo yamekukabili, jaribu kutoa sadaka, saidia watu wasiojiweza. Utaona yale zile khairati unazozifanya, good deeds you do, utaweza kupata Mwenyezi Mungu anakuchange maisha yako, yanatoka katika hard life yanaenda kwenye kuwa ni better life. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wabashiri sabirin, wapeni bishara wenye kusubiri, kwa sababu katika hii aya inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Allah yuko pamoja na wenye kusubiri matatizo yaliyowapata wakamwelekea yeye Allah tabaraka wa taala. Ndio katika surati Al-Ankabut Mwenyezi Mungu anatuambia, nikimalizia, alif lam mim, alif lam mim, ahasiba nnasu, je, wadhania watu, an yutraku, wataachwa tu bure tu waishi duniani, an yaqulu amanna, wao waseme sisi tumeamini tu, kisha watulie zao. An yaqulu amanna, watosheke kuwa sisi waseme tumeamini. Wa hum la yuftanun, wao hii wao hali ni ya condition. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ile hali wa hum la yuftanuna, na hawajapewa mitihani wao, Mwenyezi Mungu hajawafanyia ile kuwa tried. Ni lazima mitihani ipatikane. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwapatia mitihani watu waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaq, na hapa ndio Mwenyezi Mungu anapowajua sasa watu wa ukweli ni watu gani. Wala ya'lamanna alkadhibin, hapa katika mitihani Mwenyezi Mungu ndipo anajua ni watu gani tena waongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupatia two ways. Sasa wewe chagua, ima uwe katika mtu mwenye kusubiri au uwe katika watu wasiosubiri. Ukiwe katika watu wenye kusubiri, wala ya'lamanna Allahu sadiqin, Mwenyezi Mungu atawajua wa kweli, hawa ni wenye kusubiri. Wala ya'lamanna alkadhibin, na kisha atawajua warongo ni watu gani. Wabillahi tawfiqi, Mwenyezi Mungu atusaidie katika watu wenye kusubiri na wenye kumtawakkali Allah tabaraka wa taala. Na mimi sina mengi, Abu Uwais, muhibbukum fillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tumepata fursa ya kuelimika kuhusiana na jinsi ya kustahimili mitihani ya maisha, na vile vile Sheikh ametupatia mfano wa Ayub, Nabiyullahi Ayub alayhi salatu wassalam. Hivyo basi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie subra na pia atuwezeshe kustahimili mitihani ya maisha na vile vile pia atusahilishie mitihani hiyo hiyo. Biidhnillahi ta'ala tuingie katika kitengo cha madrasa ili tuweze kunufaika na elimu ambayo wamepokea watoto.